Kucha wewe?
Yeah.
Kwa nini?
Kula.
Ha.
Da, nervous.
Kitu gani ambacho kinakufanya uwe nervous? Asante kwa kunifikisha huko.
Kitu gani ambacho kinanifanya nervous?
Yeah, yani ni wakati gani ambao unaona kabisa kwamba okay, sasa huu ni muda wa kula kucha mpaka ifike kwenye situation hiyo?
Actually, in fact, sili kucha kwa sababu niko nervous tu, nikiwa nafikiria half of the time kwamba okay, ndo it's either kucha au mguu. Yeah.
Kama tunataka tufanane hivi.
Inaonekana akizeeka atakuwa na matatizo sana.
Umesikia, kama tunataka tufanane.
Yes, umeniona hapa.
Kama nataka tu.
Eh, hapo atakuwa anapiga na msuli wake.
Mimi hiyo ya mguu ndo ninayo sana hiyo.
Atakuwa anapiga na msuli bwana.
Ah, msuli bado.
Kila siku zinavyozidi kwenda unaonekana kubadilika, kukua tofauti na ambavyo umeanza.
Yeah. Yeah.
Kwa mtazamo wa haraka haraka, unafikiri kitu gani ambacho kinakufanya wewe tofauti na watu wengine ambao wanafanya kazi kama ya kwako?
Kwenye kazi yangu upande mmoja au mwingine najua mwisho wake utakuwaje kuliko watu wanavyotarajia.
Meaning? Okay.
Yaani unajua mtu kuna kazi unafanya alafu hujui hatima yako itakuwa vipi. Sijui umenifahamu.
Right.
I have an idea kwamba nataka mwishoni at least ni achieve kitu fulani. Sijui umenifahamu. Kwa watu wengine kazi wanaifanya labda kwa sababu ni ajira. Huwezi hata siku moja ukawa na kazi ya udereva afu ukasema bwana, mwisho wake mimi nataka my entire family wawe madereva.
Wawe madereva.
Yeah.
I want my kids to be cinematographers, to be in the film industry.
Aja, aja, aja.
Ah,
Unaelewa? Bwana kwaje? Mia.
Fresh inakuwaje?
Ebola, Ebola.
Eh bana, sasa nisalimie lakini
Haina noma. Haina noma.
Nimerudi sasa, nasikia mmenisema sana wana.
kaa mbali na mimi kidogo. Bwana usimsalimie bwana. Utampa Ebola bwana, mwache.
Nasikia mmenisema, mmeniteta mno. Inakuwaje brother?
Bwana kwaje?
Okay.
Safi.
You want your kids to be?
Kwa
Wataongea baadaye.
Nataka well, wawe ni watu ambao kama utafuata line yangu vizuri.
Naomba unitolee kile kidude sasa hivi anaharibu show.
Basi basi basi, acha.
Hamna hicho
Wewe
Hiki natoka.
kinani.
kinapiga kelele sana.
Ah, kama mnajua.
Naoga kinatokaga.
Da, safi sana.
Ehe.
Yeah, so kwa mimi kila mtu ana, unajua kila mtu ana, unapofanya kitu watu wanapenda kwambia, "Ah, bwana, hapa ndo mwisho wako, hapa ndo unapofanya," lakini sio hivyo kwa mimi ninavyo na watu wanavyochukulia kazi zetu wanachukulia tu wanafanya tu hamna chochote, lakini kuna kitu na iko kitu lazima kiwe hapa sana. Kwa hiyo unahitaji uelewa mkubwa kidogo, umenifahamu eh?
Unafikiri watu ambao wanafanya kazi kama ambayo wewe unafanya, pengine sio kwa ubaya, hawana uelewa ambao wewe uko nao ama?
I think wanauelewa.
Okay.
Wanauelewa, lakini uelewa unakuja kwa muda, umenifahamu eh? Huwezi ukamrukia tu mwanasiasa ambaye ameingia kwenye siasa juzi, lakini mtu ambaye mkongwe ana miaka 20, 25 anajua kwamba nyuma uchaguzi ulikuwa unafanya vipi, rais huyu alipita alikuwa hivi, chama kimoja kilikuwa vipi, sijui umenifahamu. Hali ya Tanzania ilivyokuwa na population ndogo ilikuwa vipi, anajua adili nayo vipi na inavyoongezeka afanye nini, sijui umenifahamu. Kuna advantage mpya pia anaweza kawa na uzoefu lake, lakini pia mzee, mtu ambaye mwenye experience pia ana vya kwake, sijui umenifahamu. Kwa hiyo ufahamu nadhani unakuja kwa muda ule mtu ambaye anaifanya ile kazi.
Okay.
Nataka uniambie unakumbuka video gani ambayo ushawahi kuifanya kwa bei rahisi, yani kipindi chote ambacho umefanya kazi yako ambayo umemfanyia msanii mkubwa.
Okay.
Alafu hapa katikati kulitokea vuguvugu la wasanii hawa wa Bongo Flava kwamba inaonekana kama wanafanya sana video, wanaamini wao kufanya video nje ndo kufanikiwa zaidi kushinda kuwatumia producer wa hapa, madirector ambao kama wewe nani, na ilileta sana utata utata.
Unajua tatizo moja la Tanzania ni kwamba ile swala lako lina utata kidogo. Sijui umenifahamu. Unaweza ukatoka hapa hapa ukaenda ukanunua TV sehemu moja ukakuta ni 100,000, na sehemu nyingine unaweza kukuta 150,000, na unaweza kukuta sehemu nyingine 115,000. Sijui umenifahamu. Kwa hiyo bei rahisi ya video haimaanishi kwamba ni video bora au sio bora.
Yeah.
Sio kipimo cha kiwango.
Sijui umenifahamu. Nadhani ubora wa video mara nyingi unatokana na nyimbo. Nyimbo inafika wapi na thamani ya yule mtu ambaye anaipokea, hiyo muhimu. Sijui umenifahamu. Watanzania ni watu ambao wako tofauti kidogo, sio kama watu wengine unavyofikiria wewe duniani.
Ndio.
Sijui umeelewa? Kuna watu ambao wana mchanganyiko. Ukienda Kenya unaweza wakuta, lakini Tanzania tuko tofauti. Sijui umenifahamu eh? Kwa hiyo video bei rahisi kiukweli siwezi kukumbuka ni video gani. Sijui umeelewa, kwa sababu nipo, ukiangalia mimi nipo kuanzia 2003, 2004 mpaka sasa hivi ni miaka 10. Siwezi kujua video gani ilikuwa bei rahisi. Kuna video kibao nimefanya bure.
Uliishiaje huko? Kwa sababu nakumbuka tulikuwa tunafanya kazi wote ndani mle graphics nini. Uliishiaje kwenda kutengeneza video?
Well, yeah, I've always had passion kwenye mziki, unajua, lakini nilikuwa na limitations kwenye mziki, na nimefanya kazi East Africa kwenye TV, lakini unajua unapofanya kazi kuna mawili, hata katika maisha unaweza ukawa baba wewe wa kwenye nyumba, ukaamua kuisaidia familia yako tu, watoto wako, ndugu zako, nini, mchezo ukawa umekwisha, watakukumbuka familia yako na ndugu zako na mama yako. Lakini unaweza ukaamua ukatoka katika ile nyumba ukaamua kufanya mabadiliko kwenye nchi. Ni commitment kubwa sana, nchi itakukumbuka. Na ukaamua kutoka zaidi ukafanya Afrika, Afrika nzima itakukumbuka na duniani pia. Vyote hivyo vina viwango. Mtu anaweza kafanya mabadiliko alipo kama mlinzi, niliona haitoshi, nilihisi kwamba mimi nahitaji kuingia sehemu fulani kufanya mabadiliko na maamuzi makubwa ambayo mengine yalikuwa magumu. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nimekaa, kuna producer mmoja actually rafiki yangu, tulikuwa tuna chora chora, nikamwambia bwana, mimi nataka kununua kamera fulani na nitachaji kiasi fulani. Akanambia Bongo haiwezekani hiyo bei, 500,000. Nikamwambia nitachaji hiyo hela. Akanambia hakuna atakayeweza kulipa, mimi ndo nadili na wasanii wote.
500,000 per video.
Yeah. Mwanzo.
Kipindi hicho.
Akanambia haiwezekani. Nikamwambia ngoja uone. Well, yes, I bought it, kept my standards. The rest nilikuwa ni history tu.
History, yeah.
Yeah.
Okay, tuendelee.
Kwa hiyo kwenye utofauti labda make nirudi kwenye ulichokuwa nakisema kwamba labda kuna utofauti. Mara nyingi lazima ufanye maamuzi ambayo mazito kidogo. Sijui umenifahamu. Mawili. Uamue either kuvaa jinsi kali na raba kali afu upige picha kwenye Instagram kila siku uonekane, au uwe na vifaa ambavyo viko sawa sawa. I think ndo kuna utofauti hapo.
Umetisha.
Kuna imani kwenye vichwa vya watu kwamba nyimbo za Bongo Flava za zamani ndio zilikuwa na ujumbe mzuri kuliko za sasa hivi. Ila wasanii wa sasa hivi ndo wana hela kuliko wasanii wa zamani. Nini kimetofautiana pale?
Sijui niseme utandawazi au neno zuri la social media ni nini?
Utandawazi.
Dunia sasa hivi imepanuka ujue. Zamani pesa ulikuwa unaitafuta inabidi uuze CD, uuze tape. Watu mpaka wakusanyike kwenye show, lakini show sasa hivi ziko tofauti kidogo. Pesa iko nje kidogo. Sijui umenifahamu eh? Muziki uko tofauti. Uandishi wa zamani uko tofauti sana. Ulikuwa ni uandishi kweli. Sijui umenifahamu. Na sio kwamba Tanzania tu, hata nje. Mi album ya kwanza naisikiliza ya 50 Cent ilikuwa ni album hatari.
Get rich or die trying.
Hey, Get Rich Die Trying. Sijui umenifahamu. Huwezi ukaifananisha na albamu yake hata zozote zitazokuja.
Lakini samahani nikukatishe. Sisi sijui ni umri, sijui ni ubinadamu, I really don't get it. Wakati kitu kinafanyika, wakati zamani tunafanya Bongo Flava, kuna watu walikuwa wana diss.
Yeah.
Sawa, eh? Kama uhuni ama wanabana pua, whatever whatever. Ikaenda, lakini kila jinsi miaka inavyozidi kuenda tunaonekana ku appreciate vitu vya nyuma. Why do you think that that is?
That happens.
Ndio maana wazee wetu wakisema, "Ah, mziki wa zamani bana," unaona wewe mzee vipi? Mbona mziki sasa hivi mzuri?
Old is gold.
But jinsi umri unavyozidi kwenda you're like
Lakini generation inavyozidi kwenda, because the thing is, kama mna notice nyie, kuna vitu labda hamvi notice ambao ni mabadiliko.
Mm.
Muda wa nyimbo. Nyimbo sasa hivi zinaenda mpaka dakika 3. Na itakuja kufika mpaka dakika 1, nyimbo itapigwa dakika 1 tu.
Kama Ngololo I think ilikuwa 2 minutes and 46 seconds.
Yeah. Kwa hiyo itakuja kufika mpaka dakika 1, mtaanza kusema sasa ndo kitu gani sasa?
Mm.
Sababu dakika 1 ina maana kwa dakika 10 wapige nyimbo.
Yani wanafanya inakuwa kama ni ndio biashara zaidi yani, yeah.
Ni biashara, lakini
Sema nikwambie kitu, yani wakileta huo nyimbo dakika moja wallahi nawapiga. Sasa nyimbo dakika moja vipi rafiki yangu?
hauwezi kuwapiga kwa sababu unajua issue itakuja nini?
Eh.
Wewe utaonekana chizi. In fact, wewe utaonekana chizi. Unaona watu kushangaa, wewe vipi, mbona tukuelewi? Wewe mbona unakuwa mzee, yani this is too much.
Mm.
Yani sasa hivi kuna swaga fulani ambazo sio swaga in fact.
Ni
Yani itakuwa
Unamwambia sasa, hiyo sio, haiwezekani kwa swaga, wewe uko uchi.
upumbavu.
nice.
Sasa hiyo itakuwaje hiyo swaga? Haiwezekani ikawa swaga. Yani unambishia mtu mpaka imefikia sasa hivi wewe unaonekana wewe mzee.
Eh,
Naambia sawa fine, mimi mzee.
eh.
Namwambia wewe si mwana wewe uko uchi sasa.
Lakini uko uchi.
Hiyo sio swaga tena.
Alafu mtu anakuambia eti mimi mwanangu mwana hip hop. Naambia okay, sit down.
Eh.
Nitajie mistari fulani kwenye album fulani. Hip hop imetoka wapi hajui. Sijui umenifahamu? Kuchana kwenyewe hajui, mistari hajui kuandika, kuimba hajui kuimba, yuko yani yuko vikorokoro vyote viko off.
Mm. Mm.
Alafu sasa yeye ndo anakuambia ndo mjanja swaga. Kwa hiyo unaona okay fine, basi mimi ndio mimi niko mimi mjinga. It's fine, it's okay. Let's just do it the way you want it. Sijui umenifahamu?
Your way, right?
Yeah, kwa sababu unajua sisi, mimi katika kazi yangu sio rahisi, ni ngumu.
Hakuna kazi rahisi.
In fact ya kwangu iko very psychological. Sijui umenifahamu? I play with people's minds day in day out. To be successful ni kwamba katika miaka 10 hii you have to be psychologically ahead. Lazima uelewe society ambayo unakaa nayo.
Mm.
Umenifahamu? Unaweza ku hang out na dogo tu. Afu huyo dogo in fact yeye hayuko Bongo, haishi Bongo yeye. Na kiukweli haishi Bongo.
Kiwa kimwili tu.
Yeah, yani hata kimwili mwenyewe hayupo Bongo yani. Wewe unavyohisi wewe yuko Bongo, hayuko Bongo. The fact wewe ukimwambia sijui juzi nani kapigana, sijui lala, sijui kuna gazeti, sijui redio imefanya kitu gani, hajui iko kitu.
Yeah, jui.
Because parents washa take care hizo issue zote. Sijui umenifahamu, anaingia kwenye gari anaenda shule, akirudi, sijui umenifahamu.
Mm.
There is that class. Alafu kuna class nyingine ambayo wewe mchana hawezi kuona. Sijui umenifahamu, yani kula, yani ushakula yeye kwa mchana yeye. Akiamka tu tena anajua mishemishe yake. Lazima ujue una deal nao vipi na unaongea nao vipi hao watu.
Mm.
Ukijifanya wewe na marketing guru yako umetoka sijui Marekani, you're all suited up na alafu unataka kuja kuweka watu sawa, unafeli hapo. A lot of businesses, a lot of ideas zinakuja Bongo zinafeli because watu hawataki kuwasoma watu, hawataki kuwaelewa watu, hawataki kujua matakwa ya watu.
Mm. Mm.
Okay.
Kuna sehemu unaweza kupita watu kuona huyu jamaa kafanya kitu gani huyu.
Kuna
Mm.
Nakumbuka tulikuwa tuna shoot video na Loon yani. Kuna jamaa wangu yuko pembeni anacheka kichizi. Sasa wala msela mbona tumuelewi, mbona anavaa ovyo kichizi yani. But that's the trend in Marekani.
Yeah.
He's a flannel with like little graffitis. Jamaa, msikaje hata kuvaa juu yani. Alafu flana kila siku akivaa hiyo hiyo. Mimi naona flana zile ziko tofauti. Sijui umeelewa. Mimi namuona I see him clean. Sijui umeelewa. Kuna sehemu akienda anamuelewa, kuna sehemu akienda hamuelewi.
Mm.
Sasa
Kapiga show pale kule kwetu kule Uswahilini, afu mlete Britney Spears.
haiendi.
Kuna kipindi ulijiingiza kwenye kufanya kama documentary au movie, kuna Hemedi na yule mwenzake nani huyu J Rhymes.
Haiendi.
Yani ile project imekuwaje? Ndo
Ile project actually mimi nilikuwa nazifinance tu project hizi. Mara nyingi huwa kunakuwa na vijana ambao tunafanya nao kazi. Ufanyaji kazi wangu mimi uko tofauti sana ujue. Industry yetu sisi imekuwa tu kimagumashi magumashi. Moja lazima ulielewe hilo. Sijui umenifahamu. Mimi mwenyewe nimekuzwa kimagumashi magumashi mpaka nimefikia hapa. Sasa wewe unaamua mwenyewe uende sawa usiende sawa. Umeelewa? Kama mfano, kuna baadhi ya TV station ambazo kipindi cha nyuma kilikuwa na watu ambao unaweza ukasema huyu mtu kweli ni cameraman, huyu mtu kweli ni director, kasomea. Sijui umenifahamu? Salama niamini. The first day Josh anajua tumekupata wewe, ukaja ukakaa tukafanya kipindi, you had no idea kwamba itakuwaje.
I kinda knew.
Yeah, you kind of knew, lakini don't.
I'm the one.
Hey, Salama, Salama, don't play me.
No, I'm not playing you.
Listen, no, don't play. Listen, listen, Salama, Salama, Salama.
The thing is, nigga, listen up.
Hold on, hold on.
You're in my house, man.
No.
We go, my house, my rules.
So what? I don't care. You called me. You remember you called me.
I called you by my rules.
Yes.
So I'm gonna teach you a little something, something, okay?
Oh, go ahead.
Josh is tight, all right? But nobody knew about him. I did, all right?
True. Okay.
So give me my credits over there. Go ahead.
I'll give you credit.
Tuendelee basi.
But Salama, Salama, you don't listen.
Tuendelee baada ya hapo.
They nyie mnajuana, but I also know you.
Tuendelee baada ya hapo. Tuendelee baada ya hapo.
Hata mimi nilikuwa underground kwa Fred Nyantole.
Tuendelee baada ya hapo.
Subiri basi niseme.
And unasema kuna mstari pale.
Nilikuwa underground kwa Fred Nyantole.
Kuna mstari pale.
Subiri. Haina maelezo. Hakuna haja kukimbia. Nilikuwa underground kwa Fred Nyantole. I was underground for a lot of people. Kina Nick, wote wamenifundisha kazi.
We all did, man.
Sijui umenifahamu?
Yeah.
Sijasoma chuo cha cinematography au filamu au video, none of that. Lakini unapopata bahati ya kuingia, jikaze, soma. Sijui umenifahamu? Jidhatiti kwenye hiyo fani. I'm pretty sure hauko hivyo 10 years ago.
Yeah.
Sijui umenifahamu? Watu wengine hawataki kufanya hivyo, mtu anataka akae pale pale. Sijui umenifahamu? Kwa hiyo kuna vijana tunashika mkono ambao tunafanya nao kazi.
Yeah.
Ile project ilikuwa mimi kama executive producer, kwamba na finance ili kazi ifanyike. Sijui umenifahamu?
Yeah.
Lakini tatizo kubwa limekuja ni kwamba ile kazi ilipelekwa sokoni, ikakaa muda mrefu kwa wale madistributor, maongezi mengi, wakaipeleka mpaka kule kwenye kuangalia, sio wana censor board, sio wanajua wenyewe. Vitu vilivyoletwa ni upuuzi mtupu yani. Yaani maneno walikuwa wanaleta, nikasema kweli serious, nyinyi kama mnataka kusensa, mbona sensa inaanza hata hizo movie za nje zinazoingia kwenye nchi? Kwa nini msizisense zile? Kwa sababu kama watu wanaona hivyo vitu wanaviona tayari.
That's right.
Sio umenifahamu?
Yeah.
Sensa kila kitu ambacho kinaingia, because you can go buy a DVD ya movie ya shilingi 5,000, it has the worst ambayo sisi tulichokuwa nacho. Sio umenifahamu? It is the very same thing in economics. Ask any economist, atakwambia uchumi wa nchi unayumba when you import something of the same value of the product ambayo iko nchini, it's being sold, alafu mna compete in the very same ground. Sijui umenifahamu? Kwa hiyo sawa, wanafanya censorship, lakini haiko sawa. Maybe mimi mpuuzi and I'll leave it to that. Lakini kifupi, project hizo nyingi I can't really say zimefeli. Watu wengine wana mtazamo tofauti wa kuangalia kitu either kimefeli au kimepasi. Mimi mtazamo wangu uko tofauti sana. Sijui umenifahamu?
Mtazamo wako pia, sorry, mtazamo wako pia uko kwenye nyimbo za Bongo Flava siku hizi, kama kufanyika kolabo, sawa eh? Watu wanaanza kusema fulani kamfunika fulani.
Yeah.
Wewe unafikiriaje kuhusu hilo swala? Do you think it's all right? Do you think it's fair? Kwa sababu nahisi mwisho wa siku watu watakataa kufanya kolabo ujue.
Kwamba nani kamfunika fulani? Ah, hata nje ipo.
Eh.
Nje ipo.
Kwa hiyo inabidi ukaze kweli kweli.
Google, actually go on YouTube, search for this song where Nas was featured. Walitengeneza hip hop. The song is called Hip Hop. It was produced, kila mtu akapewa nafasi yake kuingiza. And then Nas went in, akaingiza the whole song, part yake. When he came back, the other MC akasikiliza, he's like, "Lord, ooh, huyu jamaa, no, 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 no. I've got to go in and redo my verse kwa sababu huyu jamaa alichokifanya, mziki uko hivyo." Sijui umenifahamu? Wengine wana melody nzuri, mwingine ana maandishi mazuri. Huwezi kuwa na gift zote. Ukipata bahati ya kuwa vyote viwili, na maana ushafunika mwenzako, sio? So there's never going to be a balance. Na pia unakuja kwenye upenzi. Mi katika kitu kimoja katika hii kazi ambayo nimejifunza 2 years after 3 4 years kwenye industry. Unajua ni zamani nilikuwa mkorofi sana, na ukorofi wangu ulikuwa unanifanya mpaka sasa hivi kidogo kuna watu wanafanya nao kazi, sio uoga, lakini wako in check. Ukimleta mtu haiko sawa, sikubali. Ukileta nyimbo ambayo iko sawa, sifanyi. Sijui umenifahamu? Watu wanachokifanya sasa hivi, wanachokifanya hiyo wana censor.
Yeah.
I used to do that. I used to pick songs, I used to pick hit songs. Lakini kuna siku moja nikaja nikafanya ngoma ya kawaida kabisa, zero budget, yani haikuwa na kitu. Kilichotokea bwana, ile nyimbo ilipita vibaya mno.
Ya yule wani nani?
Sio moja, ziko nyingi.
Ah, Black.
Sio hiyo, nazungumzia nyimbo ya Uswahilini tu, nilifanya nyimbo ya kawaida tu, mimi Msamba na nini na nini, haikuwa na chochote hiyo.
Ilikuwa na kitu gani cha maana yani?
Msambaa ya.
Haikuwa na charge, hatukumlipa chochote, tufanye chochote, tulishoot tu, tumeshoot Tanga. Ilipita tu. Sio, umenifahamu? Nikasema okay, maybe I'm smart, lakini I cannot be smart kwamba nikaanza kudetermine watu wanakipenda kitu gani watu wote. Tuwape watu wengine opportunity, kikipita kinaweza kumsaidia. Watu hawaangalii ule mziki unamsaidia vipi yule mtu ambaye anafanya ule mziki. Pale ndo mziki unapoanza kuhit.
But you had problems na watu ambao, John, sasa hivi zamu yako, na watu ambao ulikuwa unafanya nao kazi, watu ambao ulikuwa una finance projects zao, watu kama kina Black, I don't even know where he is right now, wale watoto wa Zanzibar, Offside Trick, kina IT,
Mswazi.
AT.
AT,
Yaani akina
Yeah.
and then kina Jelly wa Rhymes, nani.
watu wote wale.
Yeah.
Kitu gani huwa kinatokea hapo katikati, Adam? Kwa sababu mwisho wa siku tunasikia story, mimi na wewe hatuonani sana siku hizi kwa sababu una vitu vyako. Kwa hiyo hatuzungumzi kama tulivyokuwa tunazungumza zamani.
Yeah.
Lakini wale wanaenda kwenye maredio na ma TV, nasikia wale wanaongea. Ni kwamba kwa watu hao wote ambao umeshawahi kufanya nao kazi, wewe ndo unaonekana mbaya kwao.
Yeah, always.
Always. Is it ni kweli wewe ni mbaya? Kwa sababu sio mtu mmoja tu akisema wewe ni mbaya ndo itakuwa
Inawezekana mimi mbaya. Inawezekana mimi mbaya.
Kitu gani huwa kinatokea kati yako wewe na hao watu?
Hata baba kwa mtoto unakuwa mbaya. Kwa sababu kashafika 17 au 18. Hakumbuki alipokuwa anavaa diapers, hakumbuki alipokuwa analishwa.
Lakini akifika 60 70 anajua kwamba
Alisomeshwa. Ah, kumbe majukumu ya baba alikuwa hivi. So I don't mind that. Sijui umenifahamu. Mimi nakumbuka wakati nasoma, nilipomaliza tu shule, nikamwambia baba, mimi sitaki kukaa nyumbani bwana. Wewe nitafutie kazi yoyote tu. Nitafutie kazi yoyote kwa sababu mimi siwezi kukaa nyumbani. Shule yenyewe nilikuwa nacheza dili yani. Niko shule napiga dili yani. Kwa mimi siwezi yani ile swala kukaa eti nisubiri mpaka issue zikae sawa. Akaniambia bwana kuna kazi lakini utaiweza? Akanipeleka kwenye ofisi moja, tukafika pale jamaa akasema bwana sisi ujamaa anaweza kuja hapa, kompyuta sijui hata kutumia ile solitaire, yani sijui chochote kwenye kompyuta na interest tu na kompyuta. Lakini hapa hatuna kompyuta, tuna chochote. Twende tu ni juu. Tukafika juu, jamaa akaniambia bwana ofisi hii hapa lakini udogo inabidi atengeneze chai afu aweke visheti visheti. Baba akaniambia ni kweli serious yani utaacha kukaa nyumbani kufanya? Akamwambia bwana wewe haina tatizo. Mimi I don't have a problem kukaa hapa. Sijui umenifahamu?
Yeah.
I did that. Wale ambao nimefanya nao kazi walinishika mkono. I worked with them. Jamaa walini change mindset yangu kabisa completely. Kwa sababu nilikuwa na option mbili. Nimemaliza form 4, nikae kijiweni na masela ambao either jioni tukacheze mpira, tukacheze kikapu, tufanye issue nyingine, au niamue kukaa ofisini na watu ambao kidogo wako sawa.
Au
Ndio internet inaingia kipindi hiko. Yaani kazi tulikuwa tunafanya, tukarudi kwenye deal, tukaanza kuuza email address. Mwanangu unakuja tunakuseti bwana, unataka hii email eh? Mariamu 2000 hii kama siku tatu siku nne utaipata email yako, no problem. Kwa hiyo
bwana.
kitu gani sasa?
Si safi.
We used to do that back then. Point yangu, wale watu ambao mpaka leo maybe siwezi kuwasaidia, lakini ninayekutana naye namsaidia.
Unafikiri wewe ugumu wako nini kufanya kazi na wewe?
Subiri, subiri, nataka naomba nijibu swali lako, sijalijibu bado. Nayekutana naye
Kijana kama anakukimbiza
Unazunguka sana bana.
sizunguke, nataka uelewe.
Naelewa mimi sio mgumu kiasi hicho.
Au kipindi dakika
nimeshtuka kama hataki
No,
45 au
kujibu hilo.
no, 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 twende.
nini?
Kuna utapeleka online vizuri tu lakini usinizungukie mbuyu.
Umeelewa? Point yangu mimi nina responsibility ya kusaidia watu, wewe una responsibility ya kusaidia watu. In one way or the other we have to help watu ambao tuko nao. Mtu mwingine anafikiria huo msaada uko tofauti. Anaweza kaona jamaa piga hela sehemu fulani huyu, mshikaji anapiga hela sehemu fulani, lakini haiwezekani kawa tu bure tu, mshikaji katoa 500,000 kafanya nini? Kumbe hajui yeye anapotoka, anapomsaidia kuna watu wengine they rise up, kuna opportunities nyingine ambazo tuna rise up.
Na siku zote hiyo ndo ilikuwa nia yako.
All day. Kuna siku mimi jamaa aliuliza, wewe kwa nini umjibu Black wewe? Kwa nini wewe Black huwezi kumjibu? Kwa nini usi? Nikamwambia, you know, any day I siwezi kumjibu Black. There's one day we were looking for more.
Umjibu kwenye video sasa alikuwa anamaanisha.
Hold on. There's one day akanambia bwana, tuze tukatafuta models for this particular video. Akanambia kuna dada mmoja anafanya, ana deal na models nini, washikaji zake, tukutane naye. Kukutana naye akasema, hao wasichana hawapo. That's why I met my wife. That's why nimekutana na my wife based on that. Sijui umenifahamu? So the respect mimi nampa, tulikuwa naye mimi na yeye kwa tofauti kidogo kuliko watu wengine. Black mimi nakutana naye kwenye kikapu, anadunda, anaimba. Nikamwambia mwanangu, ulivyo wewe huwezi kuimba. You can't even stay on freaking key.
Let's rap. I wrote all the songs.
You did?
Oh, yes, story ya mama. If you do not believe me, call Masudi Kipanya. I called him. Nilikuwa sijui jina la mama Nyerere. Mama yake. I asked him, Masudi, okay, I wrote the goddamn songs. There you go. And anaweza kaja kokote. Tulikuwa tunaweka CD, tuna freestyle mpaka mwana anaishiwa maneno. Bam, and let's go. Wewe si una channel. I'm here. Let's do it. I used to keep him on check. In my house, na tulikuwa tunakaa nyumba moja. No drinking, no smoking. Ukitoka, fine. No girls in my house. Sijui umenifahamu? Alikuwa nafikiri maybe nam control, but nope.
Lakini wewe ulikuwa unaleta mademu. Okay.
Not in my house, bro.
No.
Not in my house.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda guest.
Kwa sasa hivi wasanii wengi wanafikiri kwamba wanaamini kwamba wakifanya kazi na Ogopa DJs video zao zinakuwa bora zaidi. Mimi sitaki kujua kwa nini wanaamini hivyo. Labda nikuulize wewe unafikiri kwa nini wanafikiria hivyo?
Ebola, Ebola.
Wakifanya kazi na Ogopa DJs.
Yeah, naona yuko kwenye akili ya watu wengi kwamba
Amna, ishajengeka. Hii kazi bwana, kama umejiandaa kazi yako inaeleweka, kama hujajiandaa yale yale. Sijui umenifahamu eh? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi kuna kipindi fulani niliacha. Sababu kuna vitu fulani vilifikia vya mauzi mpaka ikaona bwana isaisha kwa karaa sasa yani.
Alafu una hasira sana wewe.
Na hasira, lakini naweza nikaicontrol hasira yangu.
Ndio mimi nilikuwa nataka nikuulize.
Kwa mara nyingine ngoja nifunge macho afu nifanye issue nyingine kidogo. Dharau zikizidi inakuwa tatizo. Hilo swala lako la Ogopa sio kweli. Hata ukifanya kazi na mimi sio kwamba itakuwa hivyo. Mtu anakuja, da mwanangu kamera ya damu, shati haijapigwa pasi. Hataki kupaka makeup. Sasa kamera itakufanya nini kama huwezi kuji?
Kamera haipigi pasi kumbe.
Tafadhali bwana.
Kuna, sorry kabla hujaendelea, awards, eh? Huwa tunatoa tuzo hapa Tanzania. Na nilisikia mwaka huu tuzo ambazo zinatolewa kwenye hii nchi ni moja kati ya tuzo maarufu kabisa Afrika.
Yeah.
Sawa eh?
Yeah.
Kwenye kitengo ambacho wewe ndo unafanyia kazi.
Yeah.
Kwa mujibu wangu mimi, I might be wrong, but mara nyingi unaweza ukakuta kuna blunder zinatokea.
Yeah.
Sawa eh? Labda video bora ya wimbo fulani, alafu wimbo bora unakuwa wimbo fulani, yani vitu fulani kachumbari fulani hivi.
Yeah.
Ushawahi kushinda tuzo, si ndio?
Sikumbuki.
Ukumbuki kama ushawahi kushinda tuzo?
Na sijui.
Really?
Nishai kushinda siku moja na but I don't remember, I don't recall, sikuendaga kuichukua.
Okay. Na hujawahi kuipata wala hujawahi kupata hela zake.
Yeah. Wala sikufuatilia.
Mawazo yako yako vipi juu ya hizo tuzo?
Tuzo zipi?
Hizi ambazo maarufu
Hizi za
zinatolewa yani.
ambazo hatutaki kuzitaja lakini kila mtu anazijua.
Music Awards hizi.
Ni tunzo.
Eh.
Ni tunzo tu. Tunzo yote unajua kama unatoa tunzo, kama kuna kwa hakuna track record ni upuuzi. Ni upuuzi mtupu. If there is no track record, kama hufuatilii, hujua watu wako vipi, mziki wao uko vipi, huna, sijui umeelewa, in the end baadaye inakuwa tatizo. Kama huna data, unaongea tu. Basi mimi
Unafikiri tatizo ni kwa wale wanaoandaa au wana watu wanaowapa wasimamie kuendesha ile program nzima?
nahisi kuna uongo katikati. Kuna kuwaga na uongo uongo. Sijui umenifahamu? Yaani watu fulani hawafikii. Bado tunachakachua chakachua sana. Sijui umenifahamu? Yaani mtu inabidi awe na fulani ili aweze kuwin tunzo, na akisha win tunzo basi ndo atakuwa msanii mkubwa, ndo atakuwa nani, watu lazima waweke watu wao.
Baadaye tutagawana.
Kuna vikorokoro vingi sana ambavyo vipo kwenye tunzo, watu wengi hawavioni.
Mm.
Ukishashinda tunzo utakuwa wapi? Kuna mtu kaahidiwa, mtu anaweza kamwacha meneja wake kwa sababu ya tunzo tu. Kwa sababu kuna mtu anaweza kukupa, bwana mimi nakupa tunzo, lakini sasa huwezi katika mazingira haya ukawa hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Kuna migogoro mingi inatokea.
Okay, hapo kwenye tuzo, sorry John, hapo
Wewe unazifuatilia kuziangalia?
Hapana.
kwenye tuzo hapo nataka nikutoe kidogo nje kwenye mambo ya, yani mambo yetu haya tunaongelea hapa. Juzi kuna mtu ameshinda Miss Tanzania. Sorry lakini kwa kukutoa kwenye tuzo.
Haina tatizo.
Na yani ikasemekana kama hivi unavyosema kwamba kuna vigezo ambavyo labda havijastahili au hivi na hivi, sijui miaka imekuwaje bla bla bla. Yaani kwa ujumla nataka kuongeaje sasa kutokana na, kwa sababu sio sehemu moja tu kwamba kwenye muziki tu ndio kuna mambo hayo. Karibu sehemu nyingi tu zinakuwa zinashutuma hizo, yani kwa kiujumla kwa nchi yetu, yani unaweza ukazungumziaje?
Bodi zinaosimamia tu ziwe makini, na huwezi kumpa leseni mtu mmoja. Ushindani kila siku hauwezi kuwa sehemu moja. Sijui umenifahamu? Kama mimi ninapofanya kazi, maka mimi mpaka niamua kubadilisha jina kwa sababu kila TV ukiangalia jina langu. Sijui umenifahamu?
For me it was just I wanted to start over because I was done.
Oh, that was the reason behind?
Because nobody was doing anything. I love challenge. Wenye madogo wakija wakianza kushoot video, I love that. Sijui umenifahamu? It's like kila mtu anayekuja bam bam chini, bam bam chini. It's like, dude, hakuna hata mtu anayeni challenge hata video nzuri hamna mtu anayeshoot. What's the point? Sijui umenifahamu? It's the same thing over and over. Haiwezi ika improve kama mtakubali kuwa na tunzo moja tu. Because hamuoni kitu ambacho kiko bora. Hamuoni nani kawafunika. Sijui umenifahamu?
Hamtaki kukubali ukweli.
Yes, hamtaki kukubali. Wewe unafikiri kwa nini rate za simu sometimes zinashuka chini? We have cheap cell phone because huyu akimwona huyu kesho asubuhi hawa wanahangaika wanatengeneza sijui ni model nyingine, mara Tigo kafanya hivi, mara Voda kafanya hivi, mara Airtel kafanya hivi. Wote wanashindana kuweza kumsatisfy mteja.
Kitu kiwe bright yani.
Lakini ukiona kitu kimoja ndio iko mnakiangalia every day.
Who's your favorite person katika maisha yako?
Who's favorite person?
Yeah.
Yeah.
What do you mean?
Like kwa mfano mimi nampenda sana kakaangu. So kwa sababu simpendi mamangu, ni kwa sababu tu pengine mimi na kakaangu tuna bondi yetu fulani.
Yeah.
Katika maisha yako wewe, toka ulipokuwa mdogo mpaka sasa hivi hapo ulipofikia.
And toka nilipokuwa mdogo? Oh, tricky.
Mpaka sasa hivi.
Very tricky one. Very tricky one.
Kwa sababu kila mtu pengine ana sehemu yake katika maisha yako.
Kila mtu ana sehemu yake. I really don't, yani nitadanganya. I'm not that kind of a person.
Okay.
Yeah, I'm not that kind of a person. I'm a very different kind of a person. I'm a person, one day nilikuwa Marekani, a doctor told me you were sick. And I said, how sick am I? He said, you forget things. But I said, I forget things, unasahau vitu?
Kuna
Nikamwambia, yeah, nasahau vitu. But he says, you have an amazing memory. Because you have dedicated your memory kwenye vitu fulani. Kila video yangu nayoshoot, watu wangu nafanya nao kazi sometimes hawaamini. I remember the entire day what happened.
yeah.
I remember everything. Color of things go, you cannot even lie to me. Sijui umenifahamu? I can see things, vitu vita happen in 2-3 weeks, in a month later, I can see this person, najua this is how it's going to be. Sijui umenifahamu? Lakini ndugu yangu tukisimama pamoja kama nakulipa nipe change hapo hapo. Either sikumbuki nimekupa pesa au sijui au umenirudishia change. So that's the thing I have. Kwa sehemu yangu nikiweka funguo naomba mtu asiiguse. It's there. Nimejua weakness yangu, najua jinsi ya kudeal nayo. Kwa hiyo nikupe hela unipe and end the story, tusitafutane tena.
Oh.
Ukija complain, kwa hiyo I'm just different.
Tuzungumzie wewe kama actor. Kuna kipindi ulikuwa una act kwenye TV. Show ilikuwa inaitwa Changes, if I'm not mistaken.
Changes, yes.
How did you end up there?
Ah, very interesting. Ah, nilikutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Abdul Simba, akaniambia bwana kuna series tunafanya nyingine lakini ya Kenya. So jamaa unataka kuja hapa, Adam, you should take this because I needed a break. Ilikuwa 2008 and I said okay, fine, no problem. And jamaa wakaja wakafanya audition. Ma actors wengi walikuja but they needed someone ambaye anaweza kuongea Kiingereza na Kiswahili fasaha. Unajua kuna watu wengine hawezi kujicontrol. Mimi Kiingereza sio lugha yangu ya kwanza, Kiswahili lugha yangu ya kwanza. Nikiingia Kiingereza kwenye nimejifanya tu ni mbwembwe tu, lakini Kiswahili nikiamua niongee mwanzo mwisho mpaka nukta.
Basi leo umekuwa una mbwembwe sana.
Ah, sana. Wewe unajua si watu wa pwani bwana.
Endelea.
Kuna swali la kizushi.
Hajamaliza, hajamaliza.
Ngoja sijamaliza. Kwa hiyo jamaa wakaenda tukafanya audition kweli, nikawa run kweli. Akasema huyu jamaa hatari sana. Nikamwambia lakini I have production background, sijawahi kuwa actor before. Akasema no, you're perfect. Basi nikaingia kwenye ile role, nikaenda kushoot Changes. Experience ilikuwa nzuri sana kwa sababu nilijifunza vingi, jifunza kuwasikiliza mtu ambaye anaongoza. Unajua mtu anaongoza ni kama dereva vile, hata kama unajua kuendesha dereva basi inabidi utulie tu.
Naam.
Uweze kumwambia bwana hapo kuna bonge la kona kali.
Taksi anaona.
Kazi sasa hivi.
Kwa sababu unajua yani huwezi jua labda anapitia njia ya shortcut. Kwa inabidi nilikuwa natulia. Sasa kuna watu wanashangaa huyu jamaa si Adam Juma huyu jamaa huyu. Watu wanapita, kuna mtu mwekea there's Adam Juma on the set. Watu wanazunguka yuko wapi? Sasa how come jamaa wa kuhusu light, I'm like dude, najaribu kukariri hii mistari.
Mimi actor hapa. Hiyo hayo mengine hayanihusu.
Kwa hiyo I did that usiku kucha, na jaribu kumemorize mistari, kuipitia, rehearsing kwenye kioo. Nikifika take moja mbili is done. Mpaka director akasema safi sana.
Do you think that made you appreciate other people's job?
Yes, so much. It made me appreciate the job so much, but I gave an opportunity for John Kalage.
Yeah.
Ndo huko eh?
Akarudi na bonge moja la video, which is nice. Yeah, which is a, it's a good.
Mm.
Hapo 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 kwenye video, sorry. Kwa John Kalage.
Let's wrap it up.
Okay, nataka kuna uvumi upo mtaani au kama maneno fulani kwamba huyu producer ambaye anaitwa Nisha, yani kajipanga kuhusiana na kukufunika wewe yani.
Okay.
Unazungumziaje hilo swala?
Kashanifunika. Kufunika usiogope wala kufunikwa usiogope. Ukiwa kwenye kazi yote ile.
Yeah.
Mm.
Si utaota ndevu. So the thing is just be ready to stand up.
Mm.
Umeelewa? Mimi siogopi kufunika wala kufunikwa. I do my work. Sio, umeelewa? Sijaja kumfunika mtu kabisa. Na mimi mtoto yani mtu atake, yani waga mimi unanishangaa sana bro, niko ujibu.
Umekuja kufanya yako.
Sasa nimjibu kitu gani? Kashasema sasa, wewe unataka mimi nifanye nini sasa? Umeelewa? Yesu kasema kanifunika, sasa mimi nifanye kitu gani sasa?
Damu.
Kwa mimi nachofanya cha kwangu, Watanzania watakuja kuelewa kama kanifunika hajanifunika.
Hapo hapo.
Mm.
Yani majibu atakuja kuyapata yeye. Alafu sasa ubaya zaidi, yule anayeongea kwamba kamfunika mwenzake atakuja kufunikwa yeye, itauma vibaya mno. Kwa sababu
Hapo hapo kwenye kufunikana. Hapo hapo kwenye kufunikana.
umo umo, alafu inakuwa sasa inaumiza kichwa sasa, inakuwaje watu wanampendelea, wanatuonea bwana, inakuwa hivi. Unajua kitu ambacho mimi watu wengi hawanipendi kwenye industry ni kitu kimoja. Kuna mtu alikuwa anataka kunicontrol mimi kama miaka 6-7 nyuma. Nikamwambia da babangu, mimi waga siko controlled kwa sababu mimi sina kalon, I don't have a boss, I don't have a nini. Kwa hiyo unavyotaka kunicontrol mimi, tufanye kazi na wasanii wako tu haiwezekani. Mimi najicontrol mimi mwenyewe. Huwezi kunilazimisha eti nisifanye kazi na huyu kisa wewe uongee na yule.
Utamani kutuambia wewe mtu ni nani?
No,
Mimi namjua lakini.
Hata mimi
you have up to you. Kama unataka kujaza nini utajaza mwenyewe.
sama na
Lakini point yangu ni kwamba nini?
Nataka niwaambie.
Kwa mtu umenifahamu, kuna vipindi miaka miwili watu wanaenda kwenye radio kabisa wanaongea.
mimi nishamjua.
Unafanyaje kazi na Adam? Watu wanakuja kuniuliza kwani umefanya nini? Usifanye kazi na Adam, sio hivi na hivi. Anafanya kitu fulani anachelewesha kazi, rangi sio imefanya nini, sio kamera imefanya nini. I'm like, okay, fine, it's okay. Umeelewa? It's okay. What do I do? Sio umeelewa? Watu washaamua kufanya hivyo. In the end they come, they value work, wanakutumia message chini kwa chini kwenye vikao vyao. I'm like, guys, mimi siko hivyo. Huwezi kunikuta kwenye party, huwezi kunikuta kwenye club. If you want to work with me, you come to the set, ulipie kazi yako, end of the story. Sio umenifahamu? And I stopped doing his interviews. You're lucky. Za kwenye TV na kwenye radio. Ona, because of this, watu hawana uwezo wa kudeliver hiyo interview. Wako tayari kutwist twist maneno, afu interview iko tofauti. Kwa hiyo mpaka niona watu wako very capable wa kunihoji kisawasawa, na unaweza nikafanya interview ya radio au TV kuliko mtu anaanza kuuliza maswali. Kuna maswali ya msingi sana. Hujaniuliza swali kwa nini nimeacha kufanya kazi kipindi kile, kwa nini niliacha kufanya kazi.
Kwa nini kipindi kile uliacha kufanya kazi?
Unajua wakati na deal na msiba wa Ngwea kuna vitu vingi sana niliviona vilinisikitisha sana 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 sana. Kimoja, watu wanachukulia sisi kama watu tumekurupuka, tunaandika nyimbo, tunashoot video, ni wasanii tu. Wanasahau kumbe nyuma tuna familia. Afu familia zetu wengine wana majina. Jina sio lazima wana pesa. Mtu mwingine ana heshima. Sijui umenifahamu? Unavyomchukulia msanii tu kama ni mtu tu wa holela holela, alafu kumbe yeye kuna watu wanataka kuwa support wakubwa. Kitu kimoja tofauti sana ujue. Inakukumbusha unaanza kuangalia watoto wako, unaanza kumwangalia mamako, unaanza kuangalia wadogo zako, unaanza kuangalia the whole family yenyewe. Unaisaidiaje kama sanaa au watu waliokuwa kwenye sanaa hawakuheshimu wewe. Sijui umenifahamu? I think watu never cared. Kuna watu they really walikuwa wanaichukulia poa tu sanaa ya Mangwea. Walikuwa wanafanya tu basi ili mradi, walikuwa wanamchukulia tu kama mwana tu sijui nini.
Kwako wewe vipi, kabla hujaendelea, kwako wewe vipi? Kwa sababu sisi kama binadamu tuna sijui nisemeje hili neno. Tunapenda sana yani mara nyingi hutokea kwamba tuna appreciate vitu na watu wakati muda ushapita.
Havipo yani.
Wakishawapoteza yani.
Kwako wewe Ngwea alikuwaje? Don't you think ulimuappreciate Ngwea more baada ya kujifunza hilo, au toka zamani Ngwea alikuwa
Nope.
Ulikuwa unamkubali.
It was painful kwangu mimi, it was painful because yani kuna simu yangu, I just lost it.
juu katika vitu vyako?
I want to revive it. I still remember the message alonitumia nyingi. Yani nilisikia ngoma nikamcheck ngoma nikamwambia, da mwanangu kuna ngoma moja imepiga hatari kichizi na TD, I want to shoot that. Yani tumepanga kabisa kushoot siku fulani. Jamaa kutokea akanipigia saa 12. Ah bro hivi nikamwambia Ngwea, you didn't need to do anything. Wewe ulikuwa unataka uje na mchizi na madem kadhaa tuishoot tu hiyo kitu itoke. Sijui umenifahamu? Because yeye mimi kama yeye jinsi tulivyokuwa tunaongea, Ilikuwa tuko katika level tofauti kabisa yani. Sio, umeelewa? Mimi msanii akija nikimuona kabisa ni mwana. Alafu hakuna mtu ambaye anataka kupiga biashara nyuma huko kwenye carpet. Niko poa.
Kweli.
Si umenifahamu? Offside Trick mimi nilikuwa nafanya nao kazi. Kuna watu wakaja nyuma kwenye carpet afu wanapiga dili. Nikaona ah, okay sawa, si fresh. Nyie mmekaa kwangu miaka miwili mitatu. Kuna huyu mtu nyie mnanifanyia mimi sijui, sio? Mji huu hauna siri salama. Hata uwe kingpin vipi una mahela. Kuna mtu tutaongea upuzi, utausikia, utaujua. Same thing with Black. The people behind him. I would say, okay, so you want me to shoot your video, but you have people behind you. Mnaenda kuzunguka sijui okoa hip hop sijui nini. And then what's the deal with that? Kwa hiyo wanakutumia wewe uje kufanya tena video. When you don't have anything, I can help you. When you have something, let's share. Kwa nini itoke tena mfukoni mwangu? Sijui umenielewa? Hiyo ndo case ambayo ipo hapa.
So Ngwea alikufunza nini?
Mimi when we're around, Ngwea was just a cool cat. Umeelewa? I think watu hawakumlipa anavyostahili, hawakumpa nafasi. Mtu anaonekana kabisa huyu ana uwezo, anabanwa. Anaonekana kabisa ana uwezo kuliko mtu ambaye yuko kwenye industry.
Lakini kulikuwa kuna kesi ya drugs pia.
And fine, naelewa. You know where drugs come in? People just need to forget why they're there because they have talent and nobody wants to use it. Sijui umenifahamu? Ndo anafika huko, lakini ukiongea naye katika hali ya kawaida ni mtu yuko sawa. Niko na P-Funk tunaenda kwa Ngwea na message ya Langa. Bwana mwanangu, nikirudi tutaongea. Yani mimi siko sawa, ngoja kwanza nimalize hizi issue.
Ndio imetokea.
He goes out. You're like, man, unaenda kushuti na mtu kaiba sijui taulo, msanii. Unaenda sijui wapi, you're like, man, I have kids. Nimekamatwa niko naenda sijui wapi na mtu fulani kafanya kitu fulani. That's not right. Sasa hivi hata nikifanya kazi na mtu, I take care of my own self. I take care of my own hotel, I take care where I live, yani travel yangu. Sitaki dili sijui msanii sijui nifanye kama tunafanya kazi tufanye kiprofessional zaidi. Nichukie, lakini waga na msimamo wangu, afu mwisho wa siku ana ujamaa mkorofi.
Nitakupigia simu samani, nitakupigia simu ili tuende tukapata kikombe cha chai mimi na wewe.
Kazi zipo nyingi.
Sawa, wewe nifukuze.
Sawa? Hapana.
Nifukuze.
Alafu pia kweli tuna bahati kuwa na wewe kwenye kipindi chetu. Na wewe pia una bahati kuwa na sisi kwa sababu binadamu ni vitu vile vinaenda kwa pamoja, au sio?
Kweli. Kweli kweli kabisa. Kweli kweli.
Asante sana kwa kuja Adam.
No problem.
Salimie sana mke wako.
Haya.
Mtu kama anakuuliza rapa kama Young Killer unamchukuliaje?
Thumbs down.
Tuongee na wewe.
Mimi hapa ni mtu ambaye ukikaa na mimi una uwezo wa kupitia mimi mtazamo wangu kitu nitakachokushauri labda